Kumbe unatisha hivi, kumbe una nguvu hivi, Yesu unatisha hivi, Yesu, Yesu. Kumbe.
Mtumishi wa Mungu, pengine kwa majina utuambie unaitwa nani na kanisa gani?
Amen. Majina yangu ni Mchungaji Gitau Samuel, nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Na hudumu na makanisa yetu ya Full Gospel Churches of Kenya, Maili 4. Amen.
Basi mchungaji, tunashukuru sana kwa muda wako. Na leo tungependa kuzungumzia sherehe za Pasaka ama Easter.
Yes.
Tungependa utueleze Easter ni nini? Wakati tunazungumza msimu wa Easter ama Pasaka tunazungumzia nini?
Tunapozungumza habari ya Easter, tukianzia kule nyuma, wakati Mungu alitaka kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, na ilipofika wakati ambapo wangehitajika kutoka, Mungu akaagiza Musa, akaambia wana wa Israeli wote wakusanyike kulingana na jamaa zao na wachinje mwana-kondoo ambaye angeweza kuchinjwa na wale pamoja. Baadaye hiyo damu ambayo walimwaga kutoka kwa huyo kondoo iliwafaa wapake kwenye miimo ya nyumba, ili wakati malaika wa kifo atakapopita waweze kuokoka kupitia damu hiyo.
Ni vema sana. Na msimu huu wa Easter, jamii la mwili wa Kristo inapaswa kufanya nini?
Tukija kwa jamii ya Wakristo, sisi ambaye tulikuwa wenye dhambi kwanza, ama tulikuwa katika utumwa wa shetani, Kristo Yesu akafanyika kuwa kondoo wa Mungu kwa njia ya kutolewa katika msalaba. Akaangikwa msalabani, akawa kondoo wa Mungu aliyechinjwa. Kama vile Waisraeli walivyochinja kondoo wa asili, Yesu Kristo akafanyika kuwa kondoo wa Mungu wa pekee, akatolea mwili wake na damu aliyoimwaga ikatukomboa kutokana na kifo cha milele. Kulingana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:57 inauliza, kifo na mauti uwezo wake uko wapi? Maana Kristo alivyoshinda nasi tukahesabiwa kuwa washindi katika damu ya Yesu Kristo.
Tumesikia kweli mtumishi jinsi unavyoelezea, tunaridhika sana sana.
Yes. Asante.
Pengine niulize kwamba ni nani anapaswa kushiriki katika hii mambo ya Pasaka?
Pasaka ni kwa kila mmoja atakayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake.
Hii meza ya Bwana, meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. Kwa wale wanaoshiriki meza ya Bwana ni watu waliokwisha kuokoka na kubatizwa kwa maji mengi, wakakubali kushiriki kifo cha Bwana Yesu, wakafa katika hali ya dhambi na wakafufuka katika hali ya uzima.
Meza la Bwana kuna umri fulani?
Hatuna umri ambao umewekwa, ila ni kwa mtu ambaye amekwisha kupambanua wema wa Mungu katika maisha yake, amekubali kusalimisha maisha yake na kukubali kupelekana na Bwana Yesu katika maisha. Yaani ni mtu ambaye amefikia kufanya maamuzi ya moyo pasipo na kusurutishwa au kuongozwa na mtu.
Basi tunashukuru sana mchungaji kwa wakati wako.
Yes.
Msimu huu pia unaelewa watu watakuwa wanatembea kwa ajili ya jamii, sherehe za kifamilia na marafiki.
No. Yes.
Ungependa kuhimiza Wakristo jambo gani wakati huu wa Pasaka?
Wakati huu maana yafaa kuanza kanisa ama jamii ya watakatifu wajue ya kwamba katika habari hii ya kwamba tunashiriki tendo hili Kwa njia ya kujitoa kwa mili yetu, kwa akili zetu na hata kwa roho zetu, ili tuweze kuunganishwa na uwezo unaotokana na kazi hii kubwa ambayo Kristo aliifanya, ili tuweze kuzaliwa kuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Asante sana, tunashukuru. Labda utaongea na mtazamaji umweleze kanisa pale unahudumu iko wapi mara ya pili, ualike kwenye ibada zetu.
Kanisa ninalohudumu liko katika mji wa Maili 4. Ingia kutoka kwa lile linaitwa signpost, utaingia kama mita 200, utalipata kanisa letu liko hapo karibu sana na Baharini Police Station. Hapo ndipo ninapohudumu na tuwashiriki na kongamano kubwa ya watakatifu wanaokubali kazi ya msalaba katika mioyo yao. Watu ambao wamekubali kuachana na dhambi zao, tabia zao za kale, na wamemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na si hayo tu, hata kwa wale ambao hawajajua, ni nafasi yao nzuri ya kukubali kutangamana pamoja na watakatifu wengine ili waweze kujua ufalme wa Mungu kwao umewajilia.
Amen.
Amen.
Na pia kabla tukuachilie mtumishi wa Mungu, pengine kuna swali linaingia hapa kupitia ujumbe, na kuna vijana wanauliza kama ndo umebatizwa sasa unakuwa umequalify.
Yes. Ndio.
Ni baada ya kubatizwa tu unaweza kuwa umequalify kushiriki katika hiyo meza la Bwana.
Jambo ambalo linafanya tuseme ya kwamba lazima mtu akubali ni kwa sababu cha kwanza mtu awe amejiamulia kumfuata Yesu, na kile ambacho kinafanya ya kwamba tuweze kukubaliana na neno la ubatizo ni kwamba mtu tayari amekubali kufisha ile utu wa kale, ama amekubali kuacha ile utu wa kale na amevaa utu upya katika Kristo Yesu. Kwa hivyo ubatizo si ubatizo tu, bali ubatizo ni kusema ya kwamba amekubali kushiriki mateso ambayo Kristo aliyapitia ili yeye apatikane katika njia ya uzima.
Amen.
Yes.
Kwa hivyo watazamaji wetu, kama vile tumekuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Sammy Gitau, naye ndiye mchungaji wa kanisa la Full Gospel pale Maili Nne. Na kama vile mmepatiwa mwelekeo, wamesema kwamba kanisa hili linapatikana ukijua Baharini Police Station, nyuma yake tu hapo hivyo hauwezi ukapotea. Kwa hivyo natumai kwamba umejifunza jambo kutokana na yale ambayo tumezungumza hapa hivi. Kwa hivyo hadi kipindi kingine, mimi ninaitwa Brother Henry pamoja na dada yetu ambaye ni Doro Henry. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante, next time.
Thank you.
Amen.
Bye.
Bye.
Amen.
Amen.
Kumbe unatisha.